Barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napenda kutoa taarifa hii kwamba ikiwa bado hujabonyeza neno subscribe katika YouTube channel yangu, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video ambayo nitakayopost katika YouTube channel yangu hii. Inshallah leo nitakupa somo la elimu ya nyota. Watu wengi sana wamekuwa wakinipigia simu kama shekhe, ikiwa mtu nyota yake imeibiwa, yani inatumika na mtu mwingine na anataka airudishe nyota ile, atairudishaje? Au ikiwa mtu nyota yake imefifia na anataka nyota yake ing'are kwa njia rahisi, je, mtu huyu nyota yake itang'ara vipi? Itarudishwa vipi nyota yake na vipi itang'ara nyota yake? Kwa inshallah khair, nikaona nitoe clip hii kwa ajili ya kutoa faida na elimu kama hii kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ikiwa nyota yako imeibiwa au ikiwa nyota yako imefifia na unataka ing'are nyota yako, au ikiwa nyota yako imechafuliwa na mtu yoyote, na wanga, mashetani, majini, basi insha Allah tumia njia hii nyepesi sana nitakao kukufundisha na nitakao kujulisha njia hii. Lakini kabla yote usisahau kusubscribe, lakini kubonyeza alama kengele, lakini pia kushare link hizi, lakini pia kucomment ili na sisi tupate mudi ya kutoa darasa kama hizi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia ukitaka kujiunga na group langu la WhatsApp kwa ajili ya kupata madini kama haya, basi nitumie kwa namba zangu za WhatsApp zapo, nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp zapo WhatsApp ili nipate nikuunganisha katika grupu langu la WhatsApp. Utapata faida kubwa sana na utapata madini makubwa sana. Kwa ikiwa nyota yako imeibiwa kiuchawi, ikiwa nyota yako imechafuliwa kiuchawi, au nyota yako unataka ing'are, ufanye nini? Chukua dawa mbili tu. Majani yale ya mpapai, mpapai ule una majani yake yale, sawa, yale uyapate makavu. Kisha yale majani ya mpapai ukishapata makavu yasage upate unga. Ukishapata unga ule, chukua vijiko vitatu vya unga ule, kwa unga wa majani ya mpapai vijiko vitatu, kisha utie katika maji yako ya kuogea. Maanake utachukua unga, utaandaa maji yako kuogea kwenye ndoo, kisha unga vijiko vitatu, unga wa majani ya mpapai, kisha tia na asali vijiko vitatu katika maji yako ya kuogea. Kwa maji yako ya kuogea, sawa, tia unga wa majani ya mpapai. Kwa majani ya mpapai yale utayanika, kisha itakuwa makavu, utayasaga, utapata unga. Kwa ule unga wake chota vijiko vitatu vile vya kulia, kisha tia katika maji yako ya kuogea, kisha chota vijiko vitatu vya asali, tia katika maji yako ya kuogea, kisha tia na marashi katika maji yako ya kuogea, kisha changanya kwa pamoja, kisha maji yale kogea kuanzia kichwani mpaka miguuni. Fanya hivyo kwa muda wa siku 3 mfululizo. Yaani ukifanya leo kuogea hivyo, na kesho fanya tena kama hivyo, na kesho kutwa fanya tena kama hivyo kwa muda wa siku 3. Sawa, bila kusoma dua, bila kusoma aya, bila kusoma adhkari yoyote, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ndani ya siku 3, baada ya siku 7 majibu yako yatakuja, nyota yako itang'ara, utakuwa na mvuto mbele za watu, watu watakupenda, lakini pia mambo yako yatanyoka. Fanya hivyo inshallah, Mwenyezi Mungu akufanyie pesi. Na unaweza kusema shekhe, unaruhusika kuogea chooni? Naam, unaruhusika kuogea chooni, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia kheri na atakujalia wepesi katika kufanya mambo yako kama haya. Kwa chooni pia unaruhusika kuogea hizi. Cha msingi chukua namba yangu WhatsApp hiyo hapo, nitumie SMS WhatsApp. Ukihitaji kufanywa visomo tunafanya, ukitaka kufanywa dua tunafanya, ukitaka kufanywa dawa pia tunafanya katika ofisi zangu. Nipo Zanzibar, lakini pia Dar es Salaam nakuja kesho kutwa. Chukua namba yangu ya WhatsApp kwa ajili ya kuunga katika kwa ajili ya nikuunganisha katika grupu langu la WhatsApp ili upate kupata madini kama haya kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atufanyie pesi, na sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.